Iwe. Hebu inua tu mkono, pamba ibada hii maua, sema amina, sema haleluya. Nataka tu ugeukie mwenzako, msalimie kwa ibada, mwambie karibu katika ibada. Oh, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwanza nataka kushukuru watu wawili watatu ambao wamenifanya niko hapa na kanisa lote. Nashukuru waamini wa Moare ambao walikuwa kwa boma letu, mkija kuungana na sisi, mkija kutufariji kwa sababu tulipoteza mama. Siujipigie makofi. Nafikiria huyo ni mzee kanisa wa hapa, alipoteza mama yake na ni mama yetu. Hivyo asante sana, tuliungana na nyinyi tukawa katika ibada hiyo, na ninajua ya kwamba tena nimesikia ya kwamba mama kanisa amepoteza mume wake. Poleni, tuko pamoja, kwa sababu tukimaliza ibada hii nafikiria mtaandamana mwende katika ibada hiyo. Bwana alibariki jina lake. Wacha tuungane tu pamoja, tulibariki jina la Bwana. Hayo ni mapito na mapito yapo. Bwana asifiwe. Na tunakubali tu ya kwamba hayo yapo na yatakwisha tena, lakini neno la Mungu litatupatia nguvu. Praise God. Pigia Bwana Yesu makofi. Mimi ni mishonari Felix Oburi. Mimi nilikuwa bishop hapa. Na kwa nini niko hapa? Nashukuru sana William Kanga ambaye juzi nilienda kununua samaki na sikupata kwake, nilipata kwa mwingine. Kwa hivyo tulikuwa tunapanda, akaniuliza, mishonari, mlipata kadi ya mchango? Akasema mlileta? Akasema tulileta, tuko na mchango. Akasema asanti. Nikaenda kuuliza ndugu yangu director Godfrey Odhiambo na akanielekeza, akasema tulileta kadi. Saa hiyo hiyo nikapigia bishop na akaniambia tulipokea kadi na Jumapili hii tunashughulikia hiyo kadi ili tuandae watu ambao wataenda katika mchango huo. Bwana asifiwe. Na jana tulipokuwa tunatoka kwa matanga sasa, majimbo alikuwa na Dadi Cheka, tukasalimiana. Tuliposalimiana, yeye ndiye alinichochea kwa yale maneno alizungumza. Akaambia Dadi Cheka ya kwamba nyinyi mumekuja kama mishonari ametoka, lakini huyu ndiye aliyetaka kujenga nyumba ya Mungu permanent Bumadea, kuweka jiwe la kwanza. Alikuwa anang'ang'ana sana, lakini Mungu atusaidie. Praise God. Akaniambia, mtumishi, tuko na mchango tarehe 24. Nikamwambia tarehe 24 inaweza kunipata nje, lakini nifanye namna gani? Napenda sana. Moya angekuwa yale maneno ninaenda kuongea kuwashauri, angewashauri. Praise God. Nikasema pana, mimi ni mzee, wacha niingie katika nafasi hiyo, niende kesho nikae nao katika ibada ili nimpate kuwashauri kama mzee. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Na ujumbe wangu wa leo unasema ya kwamba kuishi katika mafuta ya heshima. Praise God. Tuishi Sababu si rahisi kufika umbali mmefika.
Amina.
Praise God. Hallelujah. Ni mafuta ambayo yuko juu yenu, lakini pengine hamuelewi. Na leo nimekuja muelewe ya kwamba mko na mafuta. Hallelujah. Kuna makanisa nyingi sana Bunyala, lakini hii kanisa ni kubwa na ni moja wao, mkiimaliza itakuwa moja wao kubwa katika Bunyala. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nisikilize vizuri kwa sababu mimi ninapenda kunena neno la Mungu na nitatumia dakika chache kabisa. Ukiwa na Biblia, twende katika neno la Mungu ili kwa ufupi tuombe Mungu atusaidie. Praise God.
Amina.
Tufungue kitabu cha Yohana 12:26, tuanzie 25 twende 26.
12 kubwa
12 kubwa 25 26.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu kubwa 12 ndogo 25 na 26. 25 inasema, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
naye, rudia,
Naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu
aichukiaye nafsi katika ulimwengu huu ataisalimisha.
hata uzima wa milele.
Praise God. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Kuna kifungu ambacho nataka asome pale mstari wa 26. Unatuhimizaje? Ni maneno gani Yesu aliongea? Ni kwa nini aliongea? Kulikuwa na watu Wagiriki walitaka kumuona Yesu. Wakaenda kwa mitume wawili na wakaenda kwa mpangilio mpaka hawa wakafikia Yesu. Wakasema kuna watu wanataka kukuona. Ilimchochea Yesu kuongea hayo maneno. Praise God. Na ilipomchochea Yesu kuongea maneno, mwishowe alimaliza namna gani? Akasema namna gani?
26 ndogo inasema, mtu akinitumikia
Yes. Mtu akinitumikia na anifate, nami nilipo
na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo.
ndipo mtumishi wangu, ndipo wewe utakapokuwa.
Tena mtu akinitumikia,
Tena mtu akinitumikia,
Baba atamheshimu.
Baba atamheshimu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amina.
Kuishi katika mafuta ya heshima. Praise God. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya kwanza 6 inatuhimiza kwamba mtoto anastahili aheshimu baba, kwa sababu baba ndiye anaweza kufanya mtu aishi miaka mingi, maisha ya baraka.
Amen.
Na mfanyakazi ambaye ameandikwa anastahili aheshimu aliyemwandika. Praise God. Hapo baba anajiweka, anasema ikiwa ni hivyo na mimi ni baba yenu, heshima zangu ziko wapi?
Amen.
Praise God. Hallelujah. Mnaweza sema pengine missionary ameongea tu, wacha watusomee hapo, kwa sababu ninaongea kuhusu kuishi katika mafuta ya heshima.
Malaki ngapi?
Praise God.
Malaki
Chapter 1 verse 6
kubwa 1 ndogo 6, Malaki inasema, mwana humheshimu baba yake
inasema mwana lazima mheshimu baba yake,
na mtumishi humcha bwana wake.
na mtu ambaye ameandikwa lazima aheshimu aliyemwandika.
Basi kama mimi ni baba yenu,
Kama mimi ni baba yenu, kwa piga Bwana Yesu makofi.
heshima yangu iko wapi?
Nimekuja Tajiri sana kule Uganda, anaitwa Barbara. Bwana asifiwe. Amina. Kachaguliwa kuwa mheshimiwa, kafanya kazi vizuri, lakini shida alikuwa hana mume. Muhula wa pili watu wakasema hatutakubali kuchagua mwanamke ambaye hana bwana. Nikagundua ya kwamba mke ndiye aheshimiwe, hata kama ni pesa ako nayo hana heshima. Pesa haimfanyi mke awe aheshimiwe.
Amina.
Atakayefanya mke aheshimiwe ni mume. Pigia Bwana Yesu makofi. Na mume pia hawezi kuheshimiwa bila mke. Mliona hapa babu wakati alianza siasa, watu wakasema hatuwezi tukatawaliwa bila na mtu ambaye hana mke. Praise God.
Amen.
Ikafanya babu atafute mtu ambaye anako nyuma yake aseme ni mke, ili apate kuheshimiwa. Nikagundua ya kwamba ndio mtu aheshimiwe, sio pesa, sio elimu. Kuheshimiwa. Bwana asifiwe. Piga Bwana Yesu makofi. Kuheshimiwa, kama wewe ni mume lazima uwe mke, uwe na mke nyuma yako. Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya. Na ni hivyo hivyo hata wokovu hauwezi kukamilika bila mtu kutumika. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa mtu wa maombi, unaomba sana, ni vyema. Unaweza kuwa mtu unafanya kila kitu, ni vyema. Lazima uingie katika kiatu cha heshima ambayo ni kutumika. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kulikuwa na mtu ambaye alitamani sana mume wake amjengee nyumba, na alikuwa mwombezi. Huyu mwanamke alikuwa mama kanisa. Kasema nitafanya nini ili Mungu amfungulie bwana wangu anijengee nyumba ambayo moyo wangu unatamani. Huyu mke alikuwa na ng'ombe. Kasema kama ni ng'ombe nitaichukua na nipeleke kwa madhabahu ya Bwana. Na kama Mungu ni Mungu Baba ambaye anafungua milango na madirisha, afungulie mume wangu na mume anijengee nyumba. Kaenda akafungua ng'ombe yake. Alipoulizwa na mume akasema ninapeleka kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Na niko na sababu ninapeleka ng'ombe hii kwa madhabahu ya Mungu. Tamani ya moyo wangu ni wewe unijengee nyumba, na atakaye fungua milango na madirisha sio mwingine, ni Mungu. Na ujue ya kwamba hii ng'ombe sio yangu wala sio yako, ni ya Mungu. Ninampatia tu vilivyo vya Mungu ili vimchochee Mungu afungue milango na madirisha, tuishi katika nyumba nzuri. Bwana asifiwe. Mume akamwacha akasema tutaona. Na kweli huyu mwanamke wa imani akachukua ng'ombe mzima kapeleka kwa madhabahu ya Mungu. Praise God. Hallelujah. Praise God. Ukisoma nyakati za Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29. Hallelujah. 29 kuanzia kwanza utasoma mstari wa 12 alafu utaenda 16. Wakati wa Daudi walijiandaa kutoa vitu vya kujengea Mwenyezi Mungu nyumba. Ukisoma 29, Daudi anasimama akisema ya kwamba huyu mwanangu Solomon ni mtoto mdogo, bado ni kijana, lakini Mungu amemchagua awe kiongozi na atajenga nyumba ya Mungu.
Kwa hivyo mimi kwa moyo wangu nilijiandaa sana na sitamwachia, kwa sababu kazi ya Mungu ni kazi kubwa. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu mimi mwenyewe moyo wangu ulitamani, nimejiandaa na kila kitu. Na nyinyi ambayo mnasikia, ninaandaa mioyo yenu ili tukitoa kwa hiari. Praise God.
Amina.
Hallelujah. Kuna mafuta tutaingia ndani. Tutasoma. Tuna mafuta tutaingia ndani.
Ndani.
Na hayo mafuta itafurahisha Mwenyezi Mungu. Wacha tuone vitu ambavyo tuko navyo ni vyetu au vya Mwenyezi Mungu. Je, utajiri ni wetu au ni wa Mwenyezi Mungu? Heshima inatoka wapi? Pigia Bwana Yesu makofi. Heshima inatoka wapi? Wacha tusome kidogo alafu musikie. Heshima na utajiri vinatoka mikononi mwa Mungu. Na vitu ambavyo tuko navyo sio vyetu, ni vya Mungu. Tukimpa Mungu tunampa vitu vyake tu. Praise God. Hallelujah. Najua mimi napenda sana nikihubiri, napenda kuimba. Hallelujah. Hebu tusomee. Wacha tusomee ili tusikie vitu ambavyo tuko navyo. Pesa ambayo tuko nayo ni yetu au ni ya Mungu? Na ni nani ametupatia? Ni Mungu ametupatia. Wakati tunaleta kwa madhabahu, tunampatia tu vitu ambavyo ni vyake, sio vyetu, vile watu wao wanasema. Haleluya. Nabali alijiringia akasema ni vyangu, maji yangu, nipeane vitu ambavyo ni vyangu. Alilala? Hakulala. Mtu yoyote ambaye anajiinua na kiburi akisema ati vitu vyangu, maji yangu, pesa yangu, mali yangu. Haleluya. Hajaelewa ya kwamba hiyo vitu vyote ni vya Mungu na Mungu amempa. Biblia inasema namna gani?
Mambo ya Nyakati wa Kwanza kubwa 29 ndogo 12 inasema, utajiri na heshima hutoka kwako wewe,
Yesu inasema, pigia Bwana Yesu makofi. Utajiri na heshima hutoka kwa nani? Inatoka kwa Mungu. Kwa hivyo vitu ambavyo tuko navyo sio vyetu, ni vya Mungu. Tukisimama katika pepo ya kutumikia Mungu, tunasimama ili tuishi katika mafuta ya heshima. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
nawe watawala juu ya vyote.
Naye anatawala juu ya vyote. Nani anatawala? Mungu. Nenda 16.
16 ndogo inasema, Ee Bwana Mungu wetu,
Inasema, E Bwana Mungu wetu,
akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu,
akiba hii yote ambayo tumekutolea ili jenge nyumba yako takatifu
yatoka yote mikononi mwako,
imetoka yote mikononi mwa nani?
na yote ni yako wewe.
Na yote ni ya nani? Sio yetu, ni ya nani? Kwa hivyo kidogo ambacho uko nacho, praise God, ni cha Mungu.
Amen.
Anasema ndali yasi ndali andakone ndiye wari nende mundu achire mu kanisa. Na tulikuwa na mgeni siku hiyo, na alikuwa tuna shilingi 300. Akitoka kanisani aende ajipange nyumbani. Na huyo mgeni akahubiri injili ya utumishi. Bwana asifiwe. Amina. Na hii injili ikaguza moyo wake, akisema wacha nione Mungu kama anafanya kazi. Niko na 300 na ndio nimetegemea nikirudi nyumbani nione watoto wangu wamekula. Na mgeni akahubiri injili hii ya vile Elijah alikaribisha na mama mjane Sarepta. Bwana asifiwe. Akasema kwanza Mungu, na utamuona Mungu kwa nyumba yako, utamuona Mungu kwa maisha yako, utamuona Mungu kwa watoto wako, utamuona Mungu ndani ya biashara yako. Kwanza mtangulize Mungu. Biblia ikasema chochote ambacho uko nacho, mafuta ambayo imebaki na mkate, tengenezea Mungu kwanza, Ndiposa utamuona Mungu. Hautaona mafuta inaisha, hautaona mkate unaisha. Pigia Bwana Yesu makofi. Huyu akasema nifanye namna gani? Akasema nitatoa shilingi 300 zote, nibaki bure, nione kama Mungu ataonekana nikitoka kanisani. Bwana asifiwe. Kumbe mtu alikuwa na deni lake. Huyo ndugu akatoa shilingi 300 na akapeleka kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Geukia mwenzako mwambie Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Sema haleluya. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh, Baba wetu wa mbinguni, oh, mapenzi yako yatimizwe. Habari njema, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. Amen. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie unabarikiwa. Haleluya. Alipomaliza kutolea Mungu na Mungu akamtangulia, na kuna mtu alikuwa na deni lake. Huyo mtu alikuwa amepotea, akasituka, anampigia simu jioni, anaangalia amelala kwa nyumba juu hivi, anataka kumuona Yesu. Haleluya! Hakutarajia ya kwamba anaweza kupata simu, lakini Mungu mwaminifu, Mungu ambaye amemtolea, sio binadamu aseme uongo. Haleluya! Binadamu anaweza kusema uongo, lakini Mungu si binadamu. Hakika alimtangulia na akaingia kwa yule mdeni, akamchochea, akamwambia uko na deni, deni litakufunga, hautaingia mbinguni bila deni, ukiwa na deni. Roho wa Mungu alianza kumzungumzia, na usiulipe kitu kidogo. Bwana aende alale njaa, na wewe uko na deni. Sema amina. Alisitukia tu halo, akasema halo, akasema nilibaki na pesa yako ngapi? Huyo akasema ilikuwa 9,000. Sasa haina kutumia 6,000, ibaki 3,000, nitaenda tena unipatie. Haleluya! Mungu Baba nikupe nini na yote ni mali yako. Mungu Baba nikupe nini na yote ni mali yako. Baba nikupe nini na yote ni mali yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mambo nimeongeza hapa. Inasema hivi: anapendezwa na moyo ule unaishi katika toba. Bwana asifiwe. Anapendezwa na moyo ule unaoishi katika toba. Praise God.
Ninakupa moyo wangu kwa dhabihu takatifu. Praise God. Oh, ninakupa moyo wangu kwa dhabihu takatifu. Praise God. Pigia Bwana Yesu makofi. Hata ndege angani, yote ni mali yako. Na nini na yote, hata ndege angani na yote ni mali yako wewe. Nini na yote ni mali yako. Hata samaki majini, yote ni mali yako. Nikupe nini na yote ni mali yako. Hata samaki 70, yote ni mali yako. Nikupe nini na yote ni mali yako. Ninakupa moyo wangu kuwa dhabihu takatifu. Nikupe nini na yote ni mali yako. Ah, sema hey! Haleluya! Huwezi ukaringia Mungu kwa sababu uko na ng'ombe. Huwezi ukaringia Mungu kwa sababu uko na pesa. Yote ni vyake. Akitaka ng'ombe anachukua, akitaka chochote anachukua. Lakini Mungu anachotaka kwako ni uishi katika maisha ya heshima. Praise God. Unapoingia katika kiwango hicho cha kutumika, utaishi katika maisha ya heshima. Praise God. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Ninamaliza hivi. Ukisoma Mathayo 26 kuanzia Mathayo 26 kuanzia 6 mpaka 13. Kulikuwa na mama alikuwa na kibweta cha mafuta. Aliamua kwenda kumwagilia Yesu Kristo. Praise God.
Amina.
Yuda Iskariot alipoona akasema, ni hasara gani huyu mama ametumia. Praise God.
Amina.
Hallelujah. Kumbe huyu mama alikumbuka yale mapepo Yesu alimtoa, ile kazi Yesu alifanya ndani ya maisha yake.
Amina.
Akasema haya mafuta sitaki yaishe. Praise God.
Amina.
Nilikuwa natumia haya mafuta nikijimwagilia, wanaume wananifuata. Wacha haya mafuta, hata kama ni ya bei. Ni nani anahitaji vitu vya bei? Ni Yesu Kristo, kwa sababu ni vyake.
Yesu Kristo ni vyako.
Praise God. Hallelujah. Yuda akasema, kwa nini ameharibu? Na Yesu akasema, masikini munao, lakini mimi ni wa muda tu. Ameandaa maziko yangu, na mahali popote injili itahubiriwa, kumbukumbu hii haitaisha kwake. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Hebu ipambe ibada maua. Sema hiyo imeingia. Praise God. Sema hiyo imeingia. Haleluya. Haleluya. Vitu ambavyo Mungu amechukia, ukisoma hiyo Malaki 1:6 ukipanda pale, ni vitu ambavyo vimelemaa. Heshima, Mungu anasema, mbona mnachukua vitu ambavyo vimelemaa mnaniletea kwa madhabahu? Haleluya. Heshima iko wapi? Lakini moyo wa Abeli utuingilie. Moyo wa Abeli, Abeli na ndugu yake walikaa na wakasema, tunataka tutumike sasa. Akasema ni hivyo, wakakubaliana. Abeli akaenda akachukua vinono vya kupendeza. Praise God. Abeli alichukua vinono vya kumfanya nini? Lakini Kaini akachukua vitu ambavyo havimpendezi, vitu tu. Akasema si ni sadaka, ni sadaka. Praise God.
Amen.
Sadaka inashinda. Praise God. Walipoenda mbele za Mungu, wote wakatoa sadaka. Vile wewe utakuja ili upate kutoa, lakini hatutatoshana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tena maneno ya Mungu kutoa sio Lazima wakulazimishe. Ni maneno inatoka kwa moyo na ni maneno ya heri ya moyo wako. Sema amina. Kwa sababu kila mtu anatafuta heshima kutoka kwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Walienda wakatoa. Naye walipotoa sadaka, moshi wa Abeli, haleluya, ikapendeza Mungu. Ilipopendeza Mungu, huo moshi ukaenda mbinguni na Mungu akasikia na akasema, nimekubali sadaka ya Abeli. Ya Kaini ikaenda kwa makombo. Praise God. Kaini akakasirika, akasema, mbona Mungu amekubali sadaka ya mtoto mdogo na mimi ni mtu mkubwa? Sadaka haijalishi wewe ni mkubwa, haijalishi wewe ni mdogo. Tukienda kutoa sadaka, sisi zote tunaenda kutoa, lakini anayejua na anayebariki na kupokea ni Mungu pekee. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo itatokana na vile umetoka kwako, vile umejiandaa. Na leo ninawaandaa ili tukikaribisha wageni Jumapili tarehe 24. Heshima hii ambayo mnaishi ndani, heshima ya nyumba hii, praise God, ibaki kwa familia yenu, ibaki kwa watoto wako, ifungulie watoto milango na madirisha. Bwana asifiwe. Wala ambao hawana nyumba, milango ifunguliwe, wajengewe nyumba. Haleluya. Wala ambao hawana kazi, milango ifunguliwe, wapokee kazi kwa Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Alikasirika. Kaini alipokasirika, shetani akaingia. Na shetani alipoingia, praise God. Shetani alipoingia akamwambia ua. Praise God. Nashukuru Mungu. Praise God. Nashukuru Mungu, sisi wote tuko hapa. Ninataka mtu mmoja asome neno la Mungu ili tupate kuomba Mungu. Ni imani gani umetoka kwako leo kusikia neno la Mungu? Ukisoma Matendo ya Mitume 14:8 inasema kuna kiwete mmoja alienda kusikia ujumbe huu wa msalaba. Sema amina. Na alitoka kwake na imani ya kutosha. Alikuwa kiwete kabla kuzaliwa, yani akiwa katika tumbo la mama yake alikuwa kiwete. Na wakati alizaliwa, alizaliwa akiwa kiwete. Praise God. Lakini wakati akikuwa akiwa mkubwa, alikuwa watu walimjua kama kiwete. Lakini wakati alienda kusikia injili ya msalaba, wapendwa, alienda na imani. Na ni imani gani umetoka kwako kuja kusikia injili hii? Biblia inasema walio na masikio na wasikie. Sema amina.
Amina.
Na chanzo cha imani ni kusikia neno la Kristo. Sema amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Kuna mtu ni kiwete. Haleluya.
Hey.
Kuna mtu ni kiwete, lakini ametoka kwake. Yeye anataka kuona Yesu kama anafanya kazi. Leo hii amesikia injili hii kwa imani. Huyo mtu Mungu anampa mifupa na anasimama kwa jina la Yesu. Sema amina. Amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Wacha watusomee na tuone ya kwamba wale ambao wamesikia injili hii, je, tunaingia katika pango hili la heshima, katika mafuta hii ya heshima. Kiwete alienda kusikia. Haleluya. Kiwete tangu azaliwe kiwete, lakini alienda kusikia injili ya Yesu Kristo. Alitoka kama ni mzima. Je, siku ya leo nimesikia kuna mgonjwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Je, huyo mgonjwa Mungu anaposikia injili hii, Mungu anaweza kuleta viungo?
Ya mwili wake. Haleluya. Na aunganishe na awe mzima, kwa sababu amesikia neno la Kristo. Praise God. Kiwete alienda kusikia, na aliposikia alitoka kama yeye ni mzima. Praise God. Kuna watu wamelemewa, kuna watu mambo yao haiendi vizuri, kuna watu, praise God, lakini umekuja kusikia. Tusimame katika pengo la kuwa watumishi wa Mungu. Praise God. Ili kama tuko na uwete, uwete uishi, tuwe watu wa kutembea. Praise God. Wacha watusomee. Kiwete alienda kusikia, na aliposikia alienda na nini? Umetoka nyumbani na nini? Umetembea na nini? Na umesikia nini? Na umebeba nini? Sasa ukienda kwako unaanza kusabua, kwa sababu kila kitu ni kufunga macho. Umbali umefika, mumefanya mchango, lakini sasa ni kumalizia. Neno la Mungu linasema ni heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo wa kitu. Bwana asifiwe. Namalizia. Nataka tairi hapa, nataka upige cement hapa ili nyumba ionekane sawa sawa.
Amina.
Praise God. Si ni sawa sawa? Je, umesikia? Umetoka hapa na imani na nini? Kama moyo wako umepona, na kwamba moyo wangu umepona, na kama moyo wangu umepona, lazima nipokee kazi yangu hiyo, lazima watoto wangu wapokee kazi, lazima mume wangu anijengee, lazima nifanye kitu mwaka huu. Haleluya.
Amen.
Soma
Kitabu ni Matendo ya Mitume kubwa 14 ndogo 8.
14:8.
8 ndogo inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja
Na huko katika kanisa la Listra tulikuwa na mtu mmoja
dhaifu wa miguu,
dhaifu, kiwete,
kiwete tangu tumboni mwa mamaye,
tangu tumboni mwa mama
ambaye hajaenda kabisa.
hajatembea. Sema amina. Amina. Ambaye hajafanya nini?
Hajatembea.
Pigia Bwana Yesu makofi. Hajatembea. Kuna mambo mengine inaweza kufanyika kwa maisha yako, watu wakikuangalia anasema hata baba yake na tangu azaliwe ni hivyo. Praise God.
Amen.
Si ni sawa sawa? Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu leo umeingia, Mungu amekupa kibali kuingia katika ibada hii, ninamaliza hivi. Tuingie katika nafasi ya huyo kiwete. Praise God. Tuingie katika nafasi ya huyo kiwete. Wakati unakuja kanisani, wakati unasikia neno la Mungu, wacha usikie neno la Mungu na imani tofauti. Haleluya. Hili mambo yapate kutendeka tofauti kwa maisha yako. Yale ambayo baba yako hakufanya unafanya. Bwana asifiwe. Huwa ninafundisha message nyingine ya kwamba never let what killed your father kills you. Usikubali kilichoua baba yako kikuue. Ikiwa baba yako hakujenga, usiseme ya kwamba sitajenga. Jenga, kwa sababu umeingia katika Yesu Kristo mfalme wa wafalme. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Praise God. Kiwete. Malizia. Inasema namna gani?
Inaendelea ikisema, mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena.
Bwana asifiwe. Alienda kusikia injili wakati Paulo alikuwa anahubiri injili ya msalaba. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Na alienda na nini? Wakati umetoka kwako umetembea na nini? Haleluya. Umetembea na nini? Je, wakati unatoka nyumbani tembea na imani ya kwamba leo ninaenda kubarikiwa, ninaenda kupona, ninaenda kuona Yesu. Praise God. Wagiriki walitoka kwao wakisema tunaenda kuona Yesu. Praise God. Toka kwako nikisema ninaenda kuona Yesu. Ninaenda kuona Yesu kanisani.
Hata kama mambo ni magumu, ninaenda kuona Yesu. Hata kama mambo mtihani umejaa, hata kama majaribu yapo, ninaenda kuona nani? Yesu. Praise God. Hiyo ndio imani tosha. Hiyo ndio imani itakufungulia milango. Hiyo ndio imani itakupatia nguvu katika wokovu. Praise God.
Amen.
Tuwe kama huyu kiwete. Hajatembea, alienda kusikia Paulo akihubiri Injili na alienda kusikia na imani. Hebu malizia.
Ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
Pigia Bwana Yesu makofi. Paulo alipomwangalia huyu kiwete akaona ya kwamba ana imani. Kumbe kiwete alitoka nyumbani na imani. Mgeukie mwanzako umwambie, toka kwako na imani. Mwambie, mwambie, umwambie toka nyumbani kwako na imani. Hey, mwambie umetembea na nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani, wacha imani iwe rafiki yako. Ukitembea tembea na imani. Amina, pigia Bwana Yesu makofi. Watu walikuwa wengi, lakini kwa sababu kiwete alitembea na imani, Paulo aliona hiyo imani, akamkazia macho, na Paulo akasema, kulingana na imani hii, basi Mungu anakupa miguu na utembee. Kiwete alitembea, jina la Mungu likatukuzwa. Wapendwa, unapotoka kwako, wacha utembee na imani. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Imani itakufungulia nini? Piga Bwana Yesu makofi. Wakati tunatoka hapa next week, wacha mtu afungue ng'ombe, wacha watu wafungue mbuzi, wacha watu watembee kwa sababu wamesikia. Na baada ya hiyo mlipuko utalipuka, watu wataingia katika heshima. Kulikuwa na ng'ambo, mtoto aliweka mama yake kwa wheelbarrow akienda kuzaa. Huyo mtoto akaheshimiwa na Uhuru. Gari ikakuja pale ng'ambo kumbeba aende State House. Huyo mtoto alirudi vile alikuwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya! Na kama Biblia inasema watu wakitumikia Yesu, Mungu Baba wa mbinguni atawaheshimu. Ikiwa yule mtoto aliheshimiwa na rais hakurudi vile alivyokuwa, je, Baba wa mbinguni akuheshimu? Itakuwaje mambo yako? Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya. Tuko sawa. Hebu kila mtu amuke, tunataka kuomba Mungu. Haleluya. Siku moja nilikuwa kule ukipita Bondo Nango, kwa kanisa ya Nango, kulikuwa na mama alikuwa na mtoto wake mgonjwa. Amejaribu, amejaribu, amejaribu kila mahali, imeshindikana. Lakini huyu mama aliposikia nikiongea ujumbe wa msalaba, Bwana asifiwe. Huyu mama akichukua imani, huyu mama aliinua mikono kwa imani, akasema, nimechoka, nimechoka kusumbuliwa na mtoto huyu. Kama Mungu anaponya, kama Mungu yuko hapa, wacha nimuone leo. Kama Mungu aliishi, kama Yesu alikufa, akashinda kifo, akafufuka, na sisi tunaishi katika ushindi, wacha nimuone leo. Mama alikuja akaanguka chini, akaanza kulilia Mungu. Huyu mama akalia, watu wa Mungu wakaomba Mungu, kanisa likaomba Mungu. Jamani, Mungu ni mwaminifu na Mungu anasikia maombi. Bwana asifiwe. Baada ya wiki moja, Mungu alimponya huyu mtoto. Mama akaamini ya kwamba Mungu yupo. Praise God.
Jamani, Mungu yuko. Haleluya. Na Mungu anaponya. Kama kiwete hajatembea, alizaliwa kiwete. Alienda na imani na akapona akatembea. Kuna mtu hapa amepitia. Kuna mtu hapa nasema nimechoka. Kuna mtu hapa neno la Mungu limemfikia na Roho wa Mungu anasema is enough. Is enough. Hebu nataka tu mtu huyo ainue tu mikono juu ili tupate kuomba naye. Mtu huyu nataka kuomba na mtu huyu. Praise God. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Hebu inueni mikono juu.
Amina.
Inua tu mikono juu. Baba, katika jina takatifu la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Baba milele. Tunaungana na malaika, tunaungana na makerubi na maserafi, tunaungana na watakatifu wote mbinguni, tukiwa mbele ya uso wako, tukiwa mbele ya macho yako, tukiwa mbele ya kiti chako cha utukufu, tukiungana na kiwete. Baba alienda kusikia neno la msalaba. Baba alienda na imani. Kuna mama ametembea na imani. Kuna mzee ametembea na imani. Kuna kijana ametembea na imani. Kuna mtoto ametembea na imani na ameingia siku ya leo katika ibada hii. Mungu, simama katika uwanja huu. Mungu, tembea katika uwanja huu. Wapake mafuta. Wachilia hayo mafuta. Wachilia mafuta. Wachilia mafuta hayo. Wachilia mafuta ya miujiza. Wachilia mafuta katika jina la Yesu. Baba, wachilia. Tuma malaika wako Baba kutoka mbinguni. Jehova Adonai, Jehova Rehoboth. Baba, tuma malaika wako na watembee katikati yetu. Watembee katikati yetu. Baba, watembee katikati yetu. Yesu, simama juu ya kambi ya shetani, ukaiashe moto, na hiyo kambi ikamate moto katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa miujiza, siku ya leo wacha huyo mama kuone, wacha huyo kijana kuone, wacha huyo mtoto akuone, wacha huyo mzee kuone. Baba Mungu mkuu, Jehova Adonai, litukuze jina la mwanao, litukuze jina la mwanao, litukuze jina la mwanao. Wagonjwa wapone, wagonjwa wapone, waliofungwa wafunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaona msalaba umeshuka, na juu ya msalaba ninaona moto unawaka. Hebu kuwa na imani mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu, tuwashie moto wa imani, tuwashie moto wa imani, tuwashie moto wa imani, tuwashie moto wa imani, tuwashie moto wa imani. Washa moto wa imani, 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 washie moto wa imani, washa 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 moto wa imani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Washa moto wa imani, washa moto wa imani. Wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Yesu, asante Bwana. Sema amina, sema amina. Mahali ulipo, nataka kila mtu anyamaze. Uwe sasa na imani. Baba, pokea maombi. Baba, umekubali maombi. Baba, umejibu maombi. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Baba, huyo kijana aliyeletwa na mama yake, Baba unajua, Mungu unajua, Baba mahali na viungo, Baba unajua siri ya magonjwa yake. Ni wewe Mungu unajua siri ya machozi ya mama yake. Ni wewe Mungu unajua, Baba Mungu mkuu, na hata moyoni mwake. Baba, wewe ndiye unayejua siri ya machozi yake. Mungu mwaminifu, tunamkabidhi mikononi mwako. Kama maisha ya mwanadamu imo mikononi mwako, umpake mafuta ya uponyaji. Malaika wako wamzunguke, wamtie nguvu walivyomtia Yesu akiwa katika kiwanja cha Gethsemane. Baba, malaika walishuka na wakakutia Yesu nguvu. Mahali alipo huyo baba, huyo mgonjwa, malaika wako washuke na wamtie nguvu. Asante Bwana. Baba anapona, anapata nguvu. Baba anakombolewa, anafunguliwa katika jina la Yesu. Baba, yale ambayo ni magumu, Jehova unaweza. Asante Mungu. Baba, mfunike na damu, wacha damu ya msalaba Baba imtakaze, damu ya msalaba imfikie. Wacha msalaba wa Yesu Baba Mungu, Baba msongee na upige Jehova magonjwa, na wacha magonjwa itulie, wacha mapepo itulie, mashetani itoke katika jina la Yesu. Asante Mwokozi, asante Yesu, jina lako litukuzwe milele, na ni katika jina takatifu la Yesu tumeomba na kuamini.